Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya vile ambavyo unaenda kutulisha chakula. Tupo tayari Mungu kupokea. E Mfalme wa amani, neema yako yatosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. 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 Hallelujah. Nataka uandike kichwa cha somo la leo: nguvu katika ulimwengu wa roho. Andika nguvu katika ulimwengu wa roho. Na tunapoongelea nguvu katika ulimwengu wa roho, ni vyema tukaelewa katika ulimwengu wa roho unavyoongelea ama unaposema neno nguvu lina maana gani na lina umuhimu gani. Tunaona maandiko yakimtambulisha Mungu kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Alafu tukisoma maandiko yanatambulisha kwamba Mungu anaachilia nguvu kwa watu wake ili vitu fulani vitokee. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kitu chochote kinatokana na nguvu iliyoachiliwa ili kile kitu kifanye kutokea sasa. Kwa hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya katika ulimwengu wa roho kama hauna kitu kinaitwa nguvu. Hata kuomba lazima upate nguvu. Hata kusikia, katika mambo ya kawaida kusikia uhitaji nguvu, ndio? Natumiaje nguvu kusikia? Hivi kweli nikishasikia nitajisikia nimechoka kisa nimesikia? Lakini katika ulimwengu wa roho tunaweza tukawa tunasikia neno kwa pamoja, lakini wenye nguvu ya roho wanalisikia tofauti. Lakini si kusikia tu, hata kuongea. Unaweza kuwa unaongea kawaida, lakini unakuta unachokiongea unaona anayekisikia anapokea nguvu. Ujue unayeongea ama unachokiongea kina nguvu, ama na wewe una nguvu. Na ndio maana mahali popote utakapoenda kuongea habari ya neno la Kristo, ukataja tu mstari wowote wa neno la Kristo, neno la Kristo ni nguvu, lenyewe tu ni nguvu. Utakapotaja lile neno ama kulitamka lile neno, wanaosikia wanaanza kuisikia nguvu. Na vile mtu anavyozidi kusikia neno zaidi, kusikia neno, kuna nguvu inazaliwa ndani yake. Ile nguvu inasababisha mambo kutokea. Nataka uelewe tu ya kwamba ulimwengu wa roho uko operated, unakuwa operated na nguvu. Na ndio maana Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema sikia, imani katika ulimwengu wa roho ni nguvu. Anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na wenyewe utaenda. Kwa hiyo mwenye nguvu ni yule ambaye ndani yake anaamini, na akiamini anaruhusu kile kitu kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Nguvu. Kwa hiyo nguvu zetu pia zinatofautiana. Yule aliyesikia sana, yule ambaye amepokea sana, nguvu zake zinakuwa tofauti na yule ambaye hajasikia kabisa wala hajapokea kabisa. Haleluya. Tupo mahali hapa tumekusanyika, ni kusanyiko la kimungu, lakini nguvu zetu zinatofautiana. Na ndio maana mwingine ataongea neno moja mapepo yataondoka. Mwingine ataongea maneno 1000 ndio pepo liondoke. Mmoja ataongea neno moja, explosion inatokea.
Mwingine ataongea lakini explosion haiwezi tokea. Yategemea na nguvu. Sasa tukisoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 31. Umefika? Fungua Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 31. Haleluya. Umefika? Maandiko yanasema hivi: bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Halafu akishapokea nguvu mpya, maandiko yanasema hivi, watapanda juu kama mbawa kama tai. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya. Maandiko yanaeleza ya kwamba kama unamgoja Bwana mahali popote, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye uchumba wako, iwe ni kwenye shule yako, mahali popote unapomgoja Bwana, Bwana akitaka kuja kukuhudumia huwa anaachilia nguvu. Alafu akiachilia nguvu, kuna aidha mambo ambayo yalikuwa hayatokei kutokea, au mambo yaliyokuwa wewe huwezi ukaanza kuweza. Maandiko yanasema ya kwamba wale watakaomngojea Bwana wakisha kupokea nguvu hawatakuwa wale wa kawaida. Anaeleza ya kwamba hao watu watapanda juu kama kwa mbawa kama tai. Lakini pia anaeleza kwamba hawataishia hapo tu, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepokea nguvu kutoka kwa Bwana ya kutembea pasipo kuchoka. Lakini pia ukisoma katika Isaya sura 41, hapo hapo tu chini yake, ukisoma Isaya 41 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya. Na mataifa wajipatie nini? Nguvu mpya. Na waje karibu wakanene. Waje karibu wakanene, na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Angalia, kama Bwana anataka kufanya jambo liwalo lolote, lazima kutie nguvu kwanza. Akawaambia mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume wasitoke Yerusalemu. Akasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Msitoke. Sasa watu wengi huwa wanadhani pale, kwa sababu maandiko yanasema hivi, labda tufungue Matendo ya Mitume kwanza hapo sura ya kwanza tuone ajenda ni nini. Sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Lakini tukiangalia anasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopata. Juu yake anasema nini? Sasa tunaona ajenda ilikuwa ni nguvu. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Haleluya. Kazi ilikuwa ni kuwa mashahidi. Ajenda ilikuwa ni nguvu. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndio aliyebeba ile nguvu ili waachilie watu. Baada ya watu kupokea ile nguvu, waondoke waende wakafanye ajenda ambayo limesema mwende mkawahubiri, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Akasema yes, Nimewaelekeza mkahubiri, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, lakini hamwezi kwenda pasipokuwa na nguvu. Tulieni mpaka mpokee nini? Nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtaenda nilikowatuma. Ni kama vile mtu anakuambia sikia, nakutuma Mwanza. Sawa, ukifika Mwanza, ukifika tu Mwanza pale utaona kuna kibao hapa na kuna hivi na kuna hivi na kuna hivi, lakini tulia hapa, tulia mpaka utakapoletewa nauli. Ajenda ni nini? Nauli. Uende wapi? Mwanza. Lakini anakuambia utapokea nauli akisha kuja babako mdogo kutoka kazini. Ajenda sio baba mdogo. Ajenda ni nini? Kwa hapa ajenda haikuwa Roho Mtakatifu. Tunaposoma hii mistari hatujifunzi Roho Mtakatifu. Ajenda pale ilikuwa ni nguvu ya kuwawezesha wao kuenda walikotumwa, kwa sababu peke yao hayawezi, wanahitaji kuvikwa nguvu. Ndipo unapoanza kuona, ukiendelea kusoma utaelewa umuhimu wa ile nguvu ambayo Mungu alikuwa akisema ama Yesu alikuwa akiwaambia wale mitume. Kwa sababu ni Petro yule yule amemkana Yesu mara tatu. Petro yule yule baada ya kupokea nguvu anaenda kuwaambia wale wale aliowaogopa mwanzo. Walipomuuliza akasema, hawa watu inakuwaje? Akasema sikiliza. Ukisoma ile sura ya 4 Matendo ya Mitume kwa wakati wako utaenda kusoma. Anaambia sikiliza niwaambie, hatujalewa kwa mvinyo kwa taarifa yenu. Sasa hizi ni mapema sana. Mnamkumbuka yule Yesu? Yule ambaye mlimpiga kwa mawe? Mnamkumbuka? Sikuwepo tu. Na mimi nauliza, unamkumbuka na ulimkana? Sema sasa hizi una nguvu kwa sababu una ujasiri kwa sababu umepokea nini? Nguvu. Haleluya. Nini angalia tunajifunza hapa? Petro amemkana Yesu mara tatu. Alikuwa na haki ya kumkana kwa sababu alikuwa hajapokea. Baada ya kupokea nguvu, Petro yule yule anaenda kuwa shahidi wa habari za yule yule aliyemkana. Haleluya. Tofauti ni nini? Petro ni yule yule, taarifa ni zile zile, lakini nguvu tofauti. Huyu wa sasa ni Petro yule yule aliyepokea nguvu mpya. Kwa mahali pale pale kwa kina Kayafa, wale wale. Wale wale ndio aliyemuuliza. Wale wale ndio aliyewaogopa kabla hajapokea nguvu. Mara baada ya kupokea nguvu, wale wale wakina Kayafa hawajapungua cheo, ni wale wale anaenda kuambia sikilizeni niwaambieni leo. Mpaka wale jamaa wanafikia kipindi wanasema tufanyeje sasa? Tufanyeje? Wakina Petro wale wale waliomkana Yesu wanawaelekeza, sema tubuni mrejee, ili dhambi zenu zipate kuondolewa, zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwake kwake Bwana. Lakini ni yule yule. Mara ya kwanza alikuwa hana hilo neno kwa sababu alikuwa hana nguvu. Lakini kama angepokea nguvu angeuliza, we, mbona kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Angesema yes, mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Huyo mnayemtaka kumpiga na kumsulubisha kwetu sisi ni Bwana na Mwokozi. Angeweza kusema hivyo. Hayakukosekana maneno. Maneno yalikuwepo, lakini ilikosekana nini? Nguvu haikuwepo. Haleluya. Unadhani unapoingia kwenye maombi, unadhani tofauti ya mtu mwenye nguvu na asiye na nguvu sio kwamba maneno hayapo, lakini unaingia kwenye maombi, kila unapotaka kuongea unaona kama hakuna nguvu. Katika ulimwengu wa roho unashuhudiwa ya kwamba maombi yako hayana muunganiko wa ile nguvu. Utakapoendelea kuomba, kuna nyakati unaona kabisa nguvu za Mungu zimeshuka. Na mara baada ya nguvu za Mungu kushuka, zinaanza kukushuhudia ya kwamba umeteka hata giza lililopo mahali pale na limeondoka kwa sababu ipo nguvu imeshuka. Lakini kabla ya hapo unaingia kwenye maombi unaona kabisa naomba kwa kung'ang'ana. Kwa sababu gani? Hakuna nguvu. Haleluya. Haleluya. Mimi hapa saizi wewe unabidi unielewe, sio kwa sauti kubwa nitakayoiongea. Ukiona nimeongea kwa sauti kubwa, nilifundisha juzi juzi hapa. Unajua ni ile inaitwa spiritual madness. Sawa sawa? Ile spiritual madness unakuta Mwili umechangamka, yani neno huko ndani linakufanya unatoa kwa sauti kubwa, lakini sauti kubwa sio kupokea kwako. Haleluya. Hata nikaongea wala that will never help kwamba wewe upokee. Kinachofanya wewe upokee ni ile nguvu inayoachiliwa katika ulimwengu wa roho, na wewe ile nguvu ya kusikia. Kwa sababu anayeachilia anaweza akaachilia kwa nguvu. Sikio lako kama halina nguvu haliwezi kupokea. Ni lazima usikie kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunapoanza kuomba hapa, naambia Bwana Yesu, tupo tayari kusikia kutoka kwako, ututie nguvu. Mimi nayeongea umtie nguvu na anayepokea, ili sikio lake liwe na nguvu ya kusikia maarifa yako. Halafu ghafla tukutane kwa pamoja, anayeachilia neno ana nguvu ya Kristo na anayepokea sikio lake lina nguvu. Unaanza kuona roho inashibishwa hapo hapo, inaanza kupokea roho. Lakini kama sikio likikosa nguvu ama anayeongea akikosa nguvu, unakuta hata kapiga kelele bado kupokea inakuwa ni ngumu. Haleluya. Na ndio maana wale wanafunzi wa Yesu mara baada ya kupokea nguvu wakaenda kuwa mashahidi. Kumbe hauwezi ukawa na shahidi, huwezi ukawa shahidi wa Kristo kama hauna nguvu za Mungu. Hauwezi ukaenda kushuhudia kama hauna nguvu za Mungu. Kumbuka, usitofautisha nguvu za Mungu na nguvu za mwili. Nguvu za mwili tunazipatia kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye chakula. Haleluya. Lakini tunapofunga tunajinyenyekeza kwa Bwana, chakula tunakistopisha kisiingie tumboni ili roho ipate nini? Haleluya. Unapofunga roho inapata nini? Nguvu. Maandiko yanasema ijapokuwa utu wetu wa nje huu unaonekana kuchakaa, lakini utu wa ndani una nguvu yake tofauti na muonekano wa mambo ya nje. Kwa hiyo kama ndani yako wewe ni mtu wa kufunga sana, mtu wa kutafuta uso, tutaiona nguvu ndani yako, kwa sababu umestopisha vitu vya mwilini, umeruhusu vya rohoni vipate nguvu. Na ndio maana ukishiba sana rohoni nako kunakuwa kumelala. Kwa sababu gani? Kuna vitu humo ndani vinashindwa kuachiliwa. Sijasema kula ni shida. Haleluya. Usianze kusema wewe usiweke ugali mwingi, sasa nikashindwa kuomba. Ninaongelea nguvu za rohoni na nguvu za wapi? Za mwilini. Sasa mtapokea nguvu. Sikia nikwambie, kwenye biashara yako unahitaji nguvu za rohoni, sio mtaji mkubwa, nguvu za rohoni. Ukishakuwa na nguvu za rohoni, utafanya biashara fulani ya kawaida sana, lakini utapata faida kwa sababu ndani kuna nguvu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tukisema tuende tukamwombee mtu mahali hapa. Kuna mtu mwingine ukimwangalia tu hivi, mapepo yanaelewa, yanaelewa, yanaanza kufeel that power kwa kuangalia tu. Ukinyosha mkono namna hii, mapepo yanaelewa kutokana na ile nguvu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaoperate ndani yetu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwamba kuna mambo ambayo tunaanza, ashukuriwe yawezee kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuwazayo ama tuombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ile nguvu ndani yetu ndio inayosababisha vitu kutokea. Kwa Roho Bwana akitaka kukuinua mahali anakutia nguvu, ile nguvu inasababisha mambo kutokea. Kuna vitu vingine unahitaji nguvu ili viweze kutokea. Nataka unielewe vizuri sana, kwa sababu kuna watu huwa wanapenda kuombewa tu muda wote, wanapenda kuwekewa mikono. Akisikia kuna mahali maombi na maombezi anakimbia kwa ajili ya kwenda kuombewa. Sikia nikwambie, maombi na maombezi ni mazuri, haleluya, sio mabaya. Hata hapa tunafanya, hata saa hizi nimetoka kufanya maombi na maombezi pale, lakini kuna nguvu ikizaliwa ndani yako, ulicholetwa leo kufanywa maombi na maombezi hakiwezi kunyanyuka tena kama ndani yako kuna nguvu imeamka. Kwa kuna namna ambapo nguvu ya Mungu lazima iamke ndani yako. Ile nguvu ikiamka ndani yako, kuna vitu vinaanza kuyeyuka tu, kuna hali fulani zinaanza kuondoka tu, kuna magonjwa yanaanza kupeperuka tu, kuna mikosi inaondoka kwa ajili ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yako. Kwa kama angepatikana mtu mmoja wa kutamani kwenda mahali fulani, ni lazima aongeze nguvu za rohoni.
Ni lazima afikirie na kutafuta ni vitu gani vinavyoweza kumtia nguvu rohoni. Ndio siri kubwa kuliko maombi na maombezi. Maombi na maombezi hiyo ni kitu cha baadaye, lakini ajenda kubwa hiyo ni kuongeza nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Kwa sababu kuna mapepo ambayo kuna mahali huwezi kwenda kukaa. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsaidia hapa nyumbani kwake, akikaa anakabwa, yaani hata mchana hivi anaangalia hivi, wanamkaba wanaondoka, yaani hivi ameganda hivi ta, mbona ameganda, wanamkaba. Dakika moja anaendelea, wameachia. Dakika moja tena kakabwa. Nikauliza, akasema baba nihame nyumba. Nikamwambia usihame nyumba. Hukabwi kwa ajili ya nyumba unayokaa, unakabwa kwa sababu huna nguvu za rohoni. Kuna mtu mmoja anaelewa? Haukabwi kwa ajili ya nyumba unayokaa. Utahama nyumba mara ngapi? Ongeza nguvu za rohoni mahali popote ulipo, upo salama. Ongeza nguvu za rohoni, kwa sababu hizo nguvu za rohoni zinahitajika kila kona. Hata kwenye biashara yako inahitajika nguvu za rohoni, hata kwenye shule yako inahitajika nguvu za rohoni ili uweze kufaulu mtihani, inahitajika nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni ni kitu kinachohitajika sana na kila siku, na ndicho kinachokufanya uwe salama. Sasa watu wanahama tu. Hapa mimi nadhani hii kazi bora nihame niende kazi nyingine. Kwani hapa mimi naona kama sipaelewi elewi. Kila mahali upaelewi elewi. Sasa kila mahali hapawezi kueleweka kama ndani hakuna nguvu. Ukiwa na nguvu mahali unapokanyaga, ile nguvu inakutawalisha, inakupa kutawala na kumiliki mahali pale. With that power, with that anointing, unamiliki mahali pale. Kuna nguvu ya kumfanya hata mme wako akuelewe, hata mke wako akuelewe. Kuna nguvu ya rohoni ambayo mtu akikuangalia, akija kwako, anakuja na wazo la ndoa moja kwa moja, kulipa mahari moja kwa moja na tarehe. Shaona yule anakuja kulipa mali, anang'ang'ana, bwana, lini tunaenda kulipa mali? Nataka nipeleke posa siku hiyo tuambiwe na mahali, siku hiyo nikuvishe na pete na tujue na tarehe ya kufunga ndoa, na siku hiyo tuweke kamati kabisa. Unakuta kisa anang'ang'ana vyote vikae siku hiyo hiyo. Kuna nguvu inayomfanya hivyo. Lazima wewe utafute nguvu za rohoni. Ukishatafuta nguvu za rohoni ataletwa mtu. In that power, unajua nguvu ni kama nini? Smaku. Inaleta vitu. Haleluya. Nguvu ya rohoni inafanya nini? Inaleta vitu. Nguvu za rohoni zinaleta wateja kwenye biashara. Nguvu za rohoni zinakupa kibali mahali ulipo. Nguvu za rohoni zinakuheshimisha na kukutambulisha. Kuna anointing, kuna watu wanatambulishwa kwa mafuta. Yaani mafuta yanakutambulisha. Yaani unaenda kazini, bosi anatambulishwa. Yaani kuna mafuta yanakutambulisha kwa bosi wako, kuna mafuta yanakutambulisha kwa wafanyakazi wenzako, mafuta yanakutambulisha like everywhere, hata kwenye daladala unakuta mafuta yanakutambulisha tu. Yanakutambulisha kwamba huyu ni mwema, huyu ni mwaminifu. Mafuta, unaenda kufanya kazi anakuambia mwajirini huyu ataleta faida. Ni mafuta, ni ile nguvu inakutambulisha. Ukiwa na hiyo nguvu mahali popote unapoingia, that power, ile mafuta yanaenda yanakuambia, yanakushuhudia ya kwamba huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu mwema. Ni mgeni umefika kwenye organization, lakini imradi unayo nguvu ya Mungu, ule ugeni wako watu wanasema ese, kuna mgeni, kuna mgeni amekuja. Watu wanafurahia nini? Mgeni. Sio unafika kwenye organization hela zinaibiwa, wanasema hawa wageni hawa. Hawa wageni tunaona waleta leta hawa ndio walioiba. Alafu nakuta wameshajua wewe ni mgeni ndio walioiba. Baada ya miezi unaingia kazini, wanasema mwizi huyu ameingia tu na hela zimepotea. Na hizo hela anaweza kaja akaziona baadaye. Lakini adui, kwa sababu ulikuwa hauna that power, haujatambulishwa katika ulimwengu wa roho. Nguvu za Mungu ni kitu kinachotakiwa kutumika kila mahali. Haleluya. Haleluya. Unaomba? Swali la kwanza, unaomba? Mbona hujiamini? Unaomba? Unapokuwa nyumbani kwako unaomba? Hilo ni la kwanza. Swali la pili, una nguvu? Kwa sababu unaweza kuwa unaomba lakini maombi hayana nguvu. Kuomba sio shida. Je, unayeomba una nguvu? Mahali Popote hivi hamjaonaga wanasiasa, kuna mwanasiasa na ushawishi fulani, yani katika chama hicho kuna watu wana nguvu katika chama. Hamjaisikiaga nyi wanasiasa? Mimi sijui, sio mwanasiasa, sijui mambo mengi. Kuna wale ambao yani bila yeye kuongea watu hawana confidence ya kufanya maamuzi ya mwisho. Mpaka yeye akiwepo akiongea unashangaa ana nguvu. Wenyewe wanaelewa wanasiasa. Wasa mtu fulani kwenye chama anafanya nini? Ana nguvu. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna watu wana nguvu, ni wanadamu tunaishi nao hapa. Kwenye kiti cha enzi wana ushawishi. Kwenye kiti cha enzi wana nguvu. Wanaweza akakaa hivi akatamka baraka kwa ajili ya ile nguvu ya Mungu, zile baraka zikaanza kuwatafuta watu namna hii. Kila aliyesikia anatafutwa na zile baraka kwa ajili aliyetamka ana nguvu. Sasa mtu mmoja anaweza si anaelewa kwa nini unasoma sana neno. Unaposoma neno unaruhusu nguvu za Mungu kukaa ndani yako. Unajua kwa nini maandiko yanatusisitiza kutafakari? Unapotafakari neno la Kristo, kuna nguvu inaanza kuingia ndani yako. Na ile nguvu inakusaidia hata maombi baada ya kutoka kusoma neno ama kutafakari neno. Ile nguvu itakusaidia. Na ndio maana mtu mwenye mapepo, mtu mmoja akaniambia, nilimwombea hapa, sio alishuhudia ama kushuhudia sikumbuki. Baada ya kumwombea hapa, alipofika tu nyumbani, mama mwenye nyumba akambadilikia. Amefika jirani naye akambadilikia. Sasa akaja kushuhudia akasema, ni baba, mara ulivyoniombea nilivyofika tu jirani, yani ni vurugu, mama mwenye nyumba ameni, yani ni vurugu, yani kama kuna kitu Tanzania kumbe ile nguvu inapigana na nguvu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kama watu mna ugomvi, kumbe nguvu kwa nguvu zinafanya nini? Zinapigana. Unapoona watu wanaanguka mahali hapa, tunaongelea kwa habari ya nguvu. Nguvu kubwa itamwangusha mdogo. Na ndio maana kuna mapepo mengi ukinyosha hivi tu yanaanguka. Kwa sababu gani? Mwenye nguvu ambaye ni Mungu mwenye nguvu akisimama mahali hapo, mapepo lazima yaanguke, kwa sababu mwenye nguvu amefanya nini? Amesimama. Na ndio maana mapepo yakitaka kuzuia usiombe, namba 1 lazima yapoteze nguvu ya Mungu ndani yako. Na ndio maana ukuta kuna wengine ni Wakristo hapo kanisani, lakini wapo wanahudhuria kila siku, lakini wamepoteza nguvu ya Mungu. Ukipoteza nguvu ya Mungu unapoteza mamlaka kwenye kinywa chako. Mapepo hayaoni, hayafeel kama una kitu unaongea. Lakini kuna mtu mwingine hata akiongea hivi tu, unaongea hivi mapepo yanachukia. Kuna mtu mmoja sio ni Jumatano iliyopita ama ni Jumapili, Nabii nachukia unavyoongea. Ona, kaa kimya, ananiambia kaa kimya, sitaki unavyoongea. Mimi naongea zangu mambo ambayo wala simkemei, lakini ile sauti kama ina mamlaka katika ulimwengu wa roho, kama ina nguvu, hata unapoongea tu mapepo yanaanza kuchukia, hayataki uyasikie sauti yako. Shida ni nini? Power. Power. Na kuhakikishia kuna namna ukinielewa utaanza kuongea, afu nashangaa kile unachokiongea kinaleta mamlaka mahali pale unapoongea. Kama ni kwenye biashara unaongea unakuta kuna mamlaka, kuna nguvu. Unajua kuna watu hawana nguvu, lakini kuna watu wana nguvu. Kuna mtu mwingine bidhaa ikishusha bei na wengine wameshusha bei, unaona wameshusha bei, wacha na mimi nishushe. Yaani anashusha kutokana na wenzake wamefanya nini? Akipandisha ule bei anasema afadhali amepandisha, na mimi ni shilingi 800 sio 600 tena. Why hauna nguvu ya kusema yes? Kwingine si 600, kwangu ni 800. Kwangu ni 800. Kama hiyo nguvu ya Mungu nayo, hiyo 800, wale watu wale wataanza kusemeshwa kwamba hivi ya 600 600 hivi ndio fake hivi. Hivi vya 800 hivi ndio vyenyewe hivi. That power inaanza kuwasemesha customers. Inaanza kuambia wateja ya kwamba sikia, hivi vyenye 600 ni fake. Kwani ni mara ngapi hapa ulishawahi viamini vitu kisa bei kubwa? Unaamini unasema hivi vya bei kubwa hivi, hivi ndio vyenyewe, hivi hivi vingine hivi ndio yale matakataka ya China, yale makapi ndio haya. Lakini kumbe yamkini ni the same product. Lakini kuna mwenye nguvu ameamua kusema ya kwangu haitakuwa 600, ya kwangu itakuwa 1000. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina nguvu katika ulimwengu wa roho na watu watashikia. Angalia nikwambie, ni nguvu ndio inayosababisha hata visivyo na uhai visikie.
Angalia, ni nguvu iliyokausha ule mtini. Yesu akaambia akasema, kuanzia leo wewe mtini halitatoka tunda tena kwako. Mtini wenyewe ukaanza kunyauka, haujakatwa mizizi, ukaanza kunyauka wenyewe, kwa sababu aliyetamka ana nguvu katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuviongelesha vitu katika ulimwengu wa roho na vikatokea. Sasa kuna mtu mwingine ukimfundisha hivyo anaenda kuongelesha ongelesha, afu anaona mbona vitokei? Ana cancel ile knowledge. Usicancel knowledge. Usije ukasema bwana hivi vitu haviongelesheki bwana havyo. No, vinaongelesheka, lakini yategemeana na nguvu ya anayeongea. Anaongeaje? Na ndio maana hata wana wa Skewa walimuongea Yesu, lakini wao hawakuwa na nguvu, hawakutambulika na ile nguvu. Ukiwa na nguvu unaviambia vitu na vinasikia. Ukiwa na nguvu unaiambia mimea na inasikia. Ukiwa na nguvu unaambia TV na inasikia. Kila kitu chenye uhai na kisicho na uhai katika ulimwengu wa roho kina masikio na kinasikia. Lakini unayeongea lazima uwe na nguvu ya kuongea na vitu vitokee. Haleluya. Haleluya. Sasa kama una nguvu, sawa, Yesu alikausha mtini. Mimi naomba nikaushie kaua kamoja tu hapo chini. Wewe ukakaambie wewe ua Jumatano ijayo unapokuja nikuona umenyauka. Kama una nguvu utafanya nini? Katanyauka. Haleluya. Kama huna nguvu utakuta kuona ndio kamezaa. Ulipokuwa unakaambia kalikuwa kana ua, uliporudi kana maua. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukaongea ukamuongelesha mtu katika ulimwengu wa roho, ukaambia we mume wangu, mahali hapo ulipo ninakuambia amka uanze kurudi nyumbani. Mume wako hapo hapo akafunga akasema, jamani najisikia kama kurudi nyumbani hivi. Bwana kaa bwana uendelee kunywa nyingine kama tatu tunakulipia. Mi bwana naenda nyumbani. Alafu kule mwanamke mwenye nguvu aambia, ninakuambia mume wangu rudi nyumbani kwa jina la Yesu. Halafu nakuta mume anasema bwana kwanza mimi hata daladala inanichelewesha, wacha nipande boda boda. Ashangaa mpanda boda boda. Hapa naingia ndani nakwambia mke wangu nimeona tu leo ni wahi. Sijisikii leo, nimeona tu ni wahi, ngoja nikae hapo. Alafu na wewe unamchukulia chai, unampa chai. Unasema wewe chai na kutuma, kausha kiu ya pombe. Atakapokunywa hiyo chai ikaushe kiu ya pombe. Basi unashangaa na weka sukari pale akinywa, siku hizi mimi nadhani hizi chai ndio afya. Lakini kumbe mwenye nguvu anatamka na vitu vinafanya nini? Vinatokea. Nikwambie mpendwa, nisikilize kwa makini. Somo la leo linahitaji nguvu itokee ndani yako kwa matumizi mbalimbali. Kwa sababu unahitaji nguvu kwenye kona zote na kona mbalimbali. Yule bosi wako unatakiwa uongee naye. Sikiliza, huwezi ukaingia tu kwa bosi wako ukaanza kuongea naye tu kwamba bosi, mimi naona bwana unipandishe mshahara, kama vipi bora niache kazi. Unakwambia acha. Basi natania. Ulishasema. Anakung'ang'ania mpaka kuacha nini? Kazi. Kwa sababu ulienda mwenyewe bila nguvu. Lakini katika ulimwengu wa roho nasema ninaongea na ufahamu wa bosi wangu kama Bwana uishivyo, na ugeuza moyo wake, atakaponiona aone potential yangu na nipandishe mshahara. Halafu naenda kazini. Ukifika kazini kwenye kundi la watu wanaosema tuongezee mshahara jamani, mnaonaje hivi, kwa nini tusigome? Naambia jamani, tusigome, tusigome. Tusigome. Mkigoma mimi simo huko. Kumbe wewe ndio ulikuwa wa kwanza umeanza kumshughulikia boss toka wapi? Akifika wale kipindi wanasema tugome tugome, zinafika kwa boss wanaanza kujadili. Unaona wale wale wanataka kugoma wale. Lakini huyu hayupo na wao. Tumuongezee mshahara. Wanashangaa na kutangazia, jo bwana, kuanzia leo tunakuongezea nini? Mshahara. Unasema asante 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 asante. Ukifika nyumbani kipindi anaenda tu hivi, anaenda tu hivi, naambia nakamata ufahamu wake na cheo pia. Akirudi anasema hivi, lakini tumeona huo mshahara hatuwezi kuupandisha hivi, inabidi mshahara uendane na cheo. Kuanzia leo utakuwa manager. Utakuwa manager hapa, utasaidia.
Nasema amen, amen. Sasa nipelekwe headquarter. Sawa sawa. Unaiongelesha mazingira. Unaongesha mazingira. Wanakuambia afu inabidi sasa urudi Dar es Salaam, urudi Dar es Salaam. Huku Sumbawanga tunadhani wameshajaa, bora urudi wapi? Dar es Salaam. Unarejeshwa wapi? Ndivyo ulimwengu wa roho uko operated. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa maneno na nguvu. Maneno na nini? Na nguvu. Tamka vitu vitokee na iwepo nguvu ya kusababisha vitu kufanya nini? Na ndio maana uangalie Yesu, sisi ndio tunaombea kwa nguvu nyingi. Yesu alikuwa haombei kwa nguvu nyingi. Maandiko yanasema Yesu alipita katika miji na vijiji akiwaponya watu, akiwafungua. Angalia alivyokuwa akiwafungua. Tofauti na sisi huku tunavyohangaika. Sisi tumekazana kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamini uponyaji utaingia kwa jina la Yesu Kristo, uzima na uingie. Sisi ndio tunavyofanya sisi hapa. Lakini Yesu alisema hivi. Sasa unataka nini? Kupona. Sawa, pokea sawa sawa na ulivyofanya nini? Sasa inabidi tufanye hivyo. Ukimwambia hivyo mtu, anambia leo nimeenda kwa mchungaji. Nimemwambia nataka kupona, ameniambia pokea. Yaani hajaniombea kabisa. Lakini ukweli ni kwamba vitu hivi vinaendana na nguvu ya rohoni. Nguvu. Mlikuwa nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnapokea mashtaka hapa. Mtu anakuja anakuambia, mchungaji, umeandika maneno mawili. Sasa mimi nianze na mimi kuongeza maneno. Lakini kiuhalisia yale maneno mawili si ndio waliokuwa wanakuja wanashuhudia hapa. Haijalishi umeongea maneno mangapi, lakini katika roho na kweli ile nguvu ndio inayosababisha uponyaji, sio maneno mengi. Na ukitaka uepukane na maneno mengi kwenye maisha yako ya rohoni, ongeza nguvu. Ukishaongeza nguvu tu, basi kila kitu kinatokea. Nilishawahi simulia mtu mmoja, kuna kitu kilishawahi tokea afu sikuwahi kukielewa. Kuna rafiki yangu mmoja saizi ni mchungaji, lakini zamani alikuwa ni mwimbaji wa hizi nyimbo za Injili. Akaniambia kuna mama mmoja ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, katokea sijui ni Kongo, sijui ni Rwanda, sijui hizi nchi za Afrika, Afrika hapa hapa jirani jirani. Akaambia yupo Msasani, twende tukamuone. Huyu akikuwekea mikono lazima kuna vitu vitatokea. Miaka ya nyuma sana huko. Mimi nikasema bwana, mimi kwanza mimi sihitaji kuombewa na mtu. Nikaambia kiukweli sina issue ambayo iko serious ambayo itanifanya niende nikaombewe. Yaani sina, nikafikiria nini? Nikamwambia bwana, mimi naona kama vyote nilivyo navyo na vimudu mwenyewe kuomba. Kwa sihitaji. Akaambia hapana, unajua wewe una kiburi. Nikamwambia basi kama na kiburi twende. Kwa tukaondoka. Lakini mpaka nafika pale akamwambia wewe sikiliza, kila atakachokuwa nakwambia, akikwambia habari za maisha yako, wewe kama ni ukweli sema ni ukweli. Kama ni uongo unaweza kukaa kimya, lakini wewe akantrain pale. Nikamwambia sawa twende. Kweli tukaondoka hadi kwa huyo mama, na tukakuta watu wako pale wametoka kuombewa, wanaingia wanaombewa. Ikafika sasa zamu yetu tukaingia. Tulivyoingia pale sasa, yule mama alikuwa ananijua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa hadi huko aliko kuwepo nilikuwa najulikana. Kwa akaniambia, wewe ni mtu fulani. Mimi ndio yule mchungaji ambaye sasa mchungaji ndio yeye. Ambia okay. Akaongea ongea pale aliyopaswa kuongea. Ikafika kipindi cha nini? Cha maombi na maombezi. Sasa najiuliza kichwani kwangu, nikawa nawaza, huyu mama ananiombea mimi, nimeomba masaa zaidi ya 6 kipindi hicho. 6 hours niko kwenye maombi. Nimetoka kwenye maombi ndio tunaenda kwa huyo mama sasa. Sasa najiuliza anaenda kuniombea nini? Lakini kwa sababu rafiki yangu ameshaniambia na kiburi, sitaki kwenda, wacha twende. Sasa yule mama akamuombea huyo rafiki yangu akamaliza. Hapa akasema kaa hapa sasa, kwa kuna kitu na kaa pale. Kaa hapa. Yule mama alivyoweka mikono kuniombea, sasa mimi nimekaa na mimi sasa nawe kinaombewa, nafunguliwa. Yule mama alivyoweka mikono Omba tu dakika moja. Akakimbia. Alikuwa amepanga kwenye, amewekwa kwenye hoteli yenye vyumba pale, yenye toilet hapo. Akakimbia akaanza kutapika. Akatapika, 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 yuko hoi mle ndani. Sasa mimi nimekaa kwenye kiti nasubiria niendelee kuombewa. Akatoka tena. Yeye mama hajui Kiswahili vizuri, anachanganya changanya. Akaweka tena mikono. Ile ameomba tu maneno mawili, akaondoka tena akaenda kufanya nini? Kutapika. Ikatokea hivyo kama mara tatu. Baadaye akarudi akasema, unajua mimi nilikuwa nafunguliwa kwa niaba yako. Anasema hivi, nilikuwa nafunguliwa kwa niaba yako, yani kwamba yani mimi na mapepo sana. Kwa hiyo sasa mimi nimegoma kutapika. Kwa hiyo akiweka anaenda kunisaidia kufanya nini? Anaenda kunisaidia kufanya nini? Kutapika. Sasa hiyo sentensi ilimharibu akili hata yule aliyenipeleka. Akaona hii sentence haibalance. Hii sentence haibalance. Sasa nikaambia okay, nashukuru. Nashukuru sana. Sasa bahati mbaya ama nzuri, wakati naendelea kuongea naye, Mungu akaanza kusema na mimi. Alianza kusema na mimi juu ya vitu vyake, nikanamwambia unatokea sehemu yeye. Sasa mimi ndio niliambiwa na yule bwana, nikienda pale niwe nasikiliza. Sasa nimefika pale na mimi nikaona kama ndani yangu huko kuna kitu kinaniambia niongee juu yake. Nikaambia, nikagusia issue fulani hivi za maisha yake, akaambia akawa kama amestaki hivi. Baadaye akamwambia, alivyoona hii kama inaongelewa hii, akamwambia Ado oh. Msiwe na mambo mengi. Akamwambia yule mwenzangu, hebu naomba utoke kidogo hapo nje. Alipotoka hapo nje, ikabidi atulie na mimi aseme kwa kweli ninahitaji niombewe. Sisi tunaombeana watumishi kwa watumishi. Haleluya. Baadaye nilimwona sasa basi na mimi naomba nikuombee. Kwa sababu nikaenda kumwambia pale, akasema basi naomba niombee. Sasa nilipoweka mikono juu yake, ndio kama tukawa tumefungulia kutapika sasa. Ndio alienda alitapika, alitapika, alitapika. Alivyorudi akasema saizi najisikia mwepesi. Kumbuka kuna watu wengine wamepanga foleni, wengine wamepanga foleni wanaingia kwake yeye mwenyewe humo ndani. Na mimi nikawa nimeshaomba naye, sasa na mimi nimetoka, kama na mimi nimetoka kufanya nini? Kuombewa, nafanya nini? Natoka nje. Shida sio kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu, na wala sitaki kuongelea lolote juu yake, lakini tunaongea kwa habari ya nguvu katika ulimwengu wa roho. Nguvu katika ulimwengu wa roho inaweza ikamsaidia mtu kufunguliwa, na nguvu katika ulimwengu wa roho unaweza ukaenda mahali na usipokee nguvu katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema hivi, mtu anapokuja kuleta uharibifu kwako, ni lazima kwanza adili na nguvu inayoendelea ndani yako. Haleluya. Lazima adili na nini? Na ile nguvu inayoendelea wapi? Ndani yako. Tukifungua kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ya 11. Umefika? Maandiko yanasema hivi.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Haleluya. Anasema mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake yuko nini? Viko salama. Lakini kabla hajaenda kunyang'anya mtu vitu, lazima aibe hiyo nguvu ulionayo. Yaani mapepo hayawezi yakaja akakuingia sasa hivi kabla hayajaondoa nguvu ndani yako. Yatatengeneza mazingira ya hiyo nguvu kuondoka. Hiyo nguvu ya Mungu ikishaondoka, ndio mapepo yanakuja yanatawala. Mapepo hayawezi akamuingia tu kila mtu. Mwenye nguvu hawezi ingiliwa na nguvu za giza. Kuna mtu lazima unielewe. Na ndio maana huwa tunaomba hapa kila siku. Tunasema hivi, kwa jina la Yesu najitenga na mapepo ya familia na ukoo. Ukishajitenga, ukiwa na nguvu na ukaweza kuishikilia hiyo nguvu, mapepo ya familia hayawezi akaja akajiungamanisha tu kwako. Yakija yanapata shida na hayawezi kujiungamanisha kwa sababu una nguvu. Nguvu zikiisha tu ndani yako, hata kapepo kadogo ka familia kanakoanza kanakuja kanajiambatanisha kwako. Haleluya. Haleluya. Unaweza kumshauri mtu ana shida. Unaweza kumshauri mtu akiwa na shida. Mpaka nguvu ya Mungu iwe ndani yako ndio unaweza kumshauri mtu. Kabla hujawa na nguvu, ukimshauri mtu anaona kama unamvuruga. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu unaenda kumshauri mtu. Unamwambia, ndugu, nadhani hilo jambo uliacha, anakuelewa kwa sababu ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Kama hiyo nguvu ya Mungu haipo ndani yako, ukimshauri mtu anaona kama anapotea. Haleluya. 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 Unataka kwenda kuombea familia yako unaporudi kijijini. Krismasi. Kuna wengine mnaenda vijijini kuombea kwenye sherehe. Wangapi Krismasi hii tunaenda kwetu? Tunaenda kwetu eh? Tunaenda eh? Nilijua tu hawa lazima uende. Na wengine tunaenda eh? Ukifika kule unakutana na vikao vya familia, unakutana na sadaka zinatolewa za makafara, unakutana na makorokoro mengine. Kama una nguvu za rohoni utarudi salama. Kama hauna nguvu za rohoni ukirudi tunaanza upya. Wangapi wamenielewa? Si umeenda kijijini kutembea? Wangapi wanataka tu kijijini kutembea in a time? Mimi ni wa kwanza. Naweza nikaenda, sina uhakika sana kama nilienda haraka, lakini naweza nikaenda. Nikifika kule kama sina nguvu narudi na uharibifu. Kama nina nguvu, yule niliyekutana naye hati hati anaweza kaenda kuokoka. Si kama nielewa. Kama una nguvu unawakomboa wanaokuzunguka. Kama hauna nguvu unakombolewa na uharibifu. Unabatizwa kwenye pombe. Na ndio maana mtu mmoja anasema hivi, siku moja mtu mmoja akawa ananiambia, unajua hawa watu makahaba hawa ni bora watu tunawafuata huko huko, kama tusipowafuata watajuaje kwamba Yesu yupo? Sikiliza, ni ukweli, lakini huwa tunawatahadharisha msiende, kwa sababu tuna uhakika gani una nguvu ya kwenda kumfanya kahaba okoke? Lazima kuwe kuna nguvu. Unaweza ukaenda huko ukajichanganya ukashangaa na ukasema huyu shetani mbaya sana. Sio shetani mbaya. Una nguvu za kwenda kumuokoa kahaba, lazima kuwe kuna nguvu za rohoni. Uende ukawashuhudie makahaba, uende. Sasa nimekuja kuwashuhudia. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mungu. Anaokoa. Hey. Alafu huna nguvu za rohoni. Wanaweza kukuletea vitimbwi pale, alafu anasema Yesu umesema ni nani? Yesu unaanza ni mtoto wa Yusufu, tayari ujue. Ujue tayari una Bado kidogo ongozwe nao sala ya toba. Kwa mwenye nguvu ndiye atakayemsaidia mwenzie kuongozwa sala ya toba. Sijakataa, wapo wenye nguvu wanaoweza kwenda. Sawa sawa, eh? Lakini mpaka umejihakikisha kwamba unaweza kwenda. Oh, na wafuata walevi huko huko, na wafuata walevi huko huko. Wewe mwenyewe kabla hujaokoka ulikuwa mlevi wa kutupwa, halafu yaani hata hujakaa kaa sawa unataka kuwafuata walevi. Unafika pale unashangaa, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Waambie Bwana, unaona amekaukiwa sana. Mpe moja. Unaanza Yesu ni Bwana. Shika hii. Sio kwamba nakataa, lakini lazima tuelewane kwanza. Ujue mwenye nguvu kwisha. Ndio maana huwa tuwashauri kila mtu. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuja, nikawa namwambia, naambia hivi, ni vyema unapoondoka kwenda sehemu aga. Sio wote wenye nguvu ya kuona kinachoenda kutokea wapi mbele ya safari. Lakini kuna wengine wakija kuaga hawana vikwazo. Baba naenda Morogoro hapa, naambia wewe nenda, Mungu akubariki, tuombe pamoja, tunaomba tunaibariki safari. Wanafanya nini? Wanaenda. Mwingine nataka kwenda sijui Zanzibar, nataka kwenda sijui wapi, tunaomba anaenda. Kuna mwingine anambia wewe, yani naomba kabla hujafanya safari yoyote uje tuelewane. Anakuja anambia unaenda wapi? Naenda kumsalimia. Naambia usiende. Kwa sababu gani? Shida sio kwamba mbona mwingine ameenda. Yule na wewe nguvu tofauti. Mwenzako ana nguvu za kuhimili vishindo vya adui, lakini wewe huna nguvu ya kuhimili vishindo vya adui. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana huyu ukimwambia usiende, au nikikwambia usiende sehemu, sijisikie vibaya, kwa sababu wote ambao niliwaambia wasiende wakaenda, waliporudi tulianza upya. Na kanisa ni shahidi. Kwa sababu ndani yake unaona huyu hana nguvu ya kwenda, halafu akaweza kuhudhuria meeting ambayo ndani yake na uharibifu na akawa salama. Kuna wengine wakienda vijijini wakikutana na kusanyiko la uharibifu, uharibifu unaanza kuwapiga wao kwanza, kwa sababu tayari ndani hawana nguvu ya kuweza kuhimili uharibifu. Lakini kuna wengine wako hapa hapa, hata waende kwenye vikao kijijini, katikati yao kuna vikao vinatolewa makafara, wanaweza kushangaa kafara linatolewa pale na yeye akawa hapa tena, uwepo wake wa hapa vinaweza akadisturb hadi uendeleaji wa makafara pale. Wakashangaa sema yule nani yule, tumwambie aondoke kwanza tufanye kafara hapa. Kwa sababu gani? Ile nguvu yake inaharibu nguvu nyingine huku. Waambie mwambie aende, mwambie aende. Anaondoka lini? Amvumilieni, anaondoka na Da Express ya kesho. Sasa ambia basi kama ni hivyo, hili la leo tulifanye lini? Kesho. Nini maana yake? Nguvu zako ni kubwa kuliko nguvu za uharibifu. Wamekushinda, ndio maana wameamua kugeuza wafanye kesho. Lakini ukiwa hauna nguvu, ndio kwanza nakutuma leta kuni, unapeleka koka moto, kumbe ndio wanataka wafanye kafara na umewakokea hadi moto. Kwa sababu gani? Huna nguvu. Hadi wanaweza kuambia shikilia ile bakuli, unashikilia. Na shughuli inaenda na inakamilika salama kwa sababu huna nguvu. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Umuhimu wa nguvu ni kwa matumizi ya kila siku. Matumizi ya kila. Eti umeenda mtu anakuja anambia hivi, unyayo wako ameuzoa. Mimi wa kwangu zoa, fagia njia nzima, ondoka nao. Kafanya unachojisikia. Unyao tu, unataka nivue na kiatu? Isije kusumbua kiatu, nivue na kiatu kabisa. Na ukafanya unachofanya nini? Mmoja akaja akamwambia, baba, baba, nimeambiwa unyayo wangu umechotwa. Sasa unawaza nini ukichotwa? Unagundua huyo hana nguvu, ndio maana anawaza kwamba unyayo umefanya nini? Umechotwa. Na kama hauna nguvu akichota unyayo umekwenda. Lakini kama una nguvu mnaambia jamani, huu unawatosha, niwaongezee na mwingine huu. Choteni na huu kwa matumizi yenu binafsi. Alafu akifika unashangaa unyao ule mchanga tuna mchanga unaanguka. Kwa sababu gani? Umechota mchanga wa mwenye nguvu.
Unajua watu hawaelewi umuhimu wa kuwa na nguvu. Humo makazini kwenu msizanie watu wote ni wema. Humo makazini kwenu watu wengine ni wabaya, wengine ni wachawi, mnafanya nao kazi. Yaani mchana ni bank teller, usiku ni dereva wa ndege za usiku. Uko naye kwenye kampuni moja, lakini ni mchawi. Akikuangalia na kuonea wivu, anafanya hivi na hivi na hivi. Unashangaa kila siku, mara umeamka kichwa kinauma, mara fanya hivi na hivi na hivi, unabaki baba, unaomba huku. Sikiliza, dawa yake ni kuongeza nguvu. Basi ukishaongeza nguvu, akirusha kichwa unashangaa kimerudi kwake mwenyewe, kinaanza kuuma. Akirusha sijui nini, mtu mwenye nguvu, uharibifu wote ukienda unagonga, unarudi kwa aliyetuma. Kuna mtu mmoja anielewa? Ukitaka kuloga unaloga. Ndio maana Mungu akamwambia nani yule kwamba hakuna uchawi wala uganga kwa nani? Kwa Israeli. Kwa sababu yeye alikuwa nadhani ya kwamba anaweza akamloga tu kila mtu, kwamba anamuita kwamba unaweza ukaloga kila mtu, loga hadi taifa la Israeli, kwamba na lenyewe linaweza likalogeka. Akasema sikiliza, ni ukweli mchawi analoga, lakini halogi kila mtu. Ni ukweli wachawi wanakaba, hakabwi kila mtu. Waje basi wanikabe, mimi silipo madale hapo. Waje wakabe. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kila mtu anaweza akakabwa. Kama naona ujasiri waambie waje. Mmoja kwa anasema waje. Alafu baadaye kuja saa 6, leo akaja saa 1 kamili. Alafu ni baba jamani. Ni baba ndio aliyesababisha haya. Sikiliza nikwambie, lazima uwe na ushujaa katika roho. Iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Wewe tayari muda wote vaa silaha. Zimeandikwa pale, be equipped all the time. Lazima uzivae silaha. Ukizivaa silaha hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna chochote, kwa sababu ndani yako wewe ni mshindi, unatembea kama mshindi. Tafuta nguvu za rohoni. Hiyo ndio iwe ajenda yako namba 1, kutafuta nguvu za rohoni. Unapoomba, unapofunga, tafuta kwanza nguvu za rohoni, ndio ajenda namba 1. Kuna vitu vimekushikilia kwa sababu hauna nguvu za rohoni. Ukiongeza nguvu za rohoni, na kuhakikishia hautaomba, vitu vingine vitakuachia vyenyewe. Hivi kuna mtu anayegusa chuma cha moto kile chekundu? Hata wale wanaogonga vyuma wanashikia kwenye chuma cha baridi, wanakishika kile cha moto. Haleluya. Ila kikisha poa, kikipoa baadaye kinafanywa nini? Kinashikwa. Ukipoa lazima ushikwe na waganga wa kienyeji. Ukipoa lazima ukabwe. Lazima uwe moto muda wote. Lazima nguvu za rohoni ziwepo all the time. Unajua mwenye nguvu za Mungu hata stori zake akipiga ni uponyaji kwa wanaosikia, kwa sababu ile nguvu iliyopo ndani yake. Hata wewe una uwezo wa kuamsha nguvu ndani yako. Una uwezo wa kuamsha ile nguvu ndani yako. Alafu utaanza kuona vitu vinaanza kukuachia. Kuna vichawi ndio vimeanza kazi leo na vimeshikilia hela zako. Hela haziji. Wewe umeokoka hapa bado chuma ulete wanaoperate kwako. Ni shida. Ukiwa na nguvu za rohoni. Hivi ukiwa na nguvu za rohoni unaomba wakati wa kwenda kulala? Wakati wa kulala unaenda kuomba. Mwenye nguvu za rohoni haombi wakati wa kulala. Maombi kwake ni kitu cha endelevu. Yale maombi ya watu waoga waoga wale wakati wa kwenda kulala, yale ni watu kwa sababu hawana nguvu za rohoni ndani. Ndio maana wakati wa kulala, tulia tulia, Baba, Baba nisikie, Baba nisikie tena vizuri. Hapa kwetu sisi mtaani tumezungukwa na watu wabaya. Sikiliza, hamna mahali wapo wazuri watu wote. Hata hapa tunapoongea tumezungukwa na watu wabaya. Kinachotulinda ni nguvu ya Mungu ndani. Ile nguvu ya Mungu ndani ndio inayotupa ushujaa mahali popote tunapoenda. Sikia nikwambie, kwa taarifa yako, ushajaribiwa kulogwa sana, Lakini ile nguvu ya Mungu inayokaa ndani yako ndio iliyokuokoa usilogwe. Kuna wengine ilibidi yani mwaka huu wafe, lakini ile nguvu ya Mungu ndani yako imezuia mauti zote zinazotumwa kwa ajili ya ile nguvu iliyo ndani yako. Ile nguvu hata kuja hapa, kwa nini nasema ile nguvu ndani yako? Hata kuja hapa wewe ndio una nguvu, ndio maana umekuja. Huwezi ukaja kama hapa hauna nguvu. Kama huna nguvu uje. Kwa taarifa yako, ibada ni shetani anapinga ibada kila siku na kwa kila mtu ibada isitokee. Ukiona umeweza kufika eneo la ibada kama hii, wewe una nguvu. Na ndio maana kuna wengine leo hawana nguvu, wameshindwa kuja. Na wewe wiki ijayo usipokuja, hatukulaumu wewe, nguvu. Tatizo ni nguvu zimepungua. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na nguvu ibada sio shida. Ukiwa na nguvu maombi sio shida. Kuna mtu mmoja akawa anaongea hapa, yani baba, leo yani kuna changamoto nimeipata. Nilikuwa nimeamka nimeomba kama masaa 3. Na bana nikawaza, unayajua masaa 3 ya kuomba wewe, unayajua? Masaa 3 nani stop? Nilivyoomba sasa, yani ghafla kuna kitu kama likaja likanifunika, nikaanza kukosa hewa. Likaanza kunigangania, nikaanza nakosa hewa. Sasa umeomba masaa 3 na bado likitu tunaanza kukosa hewa. Sasa unaomba nini? Unakuta aliomba, lakini issue sio masaa ya kuomba, issue ni nguvu ya anayeomba. Hello. Issue ni nguvu ya anaye. Mmoja akaniambia mimi sitaki kuomba. Kwani nikiomba nikisema amina tu hawa wanakaba. Sasa sikiliza, usije ukaleta elimu ya uongo kwa ajili ya udhaifu wa mtu binafsi. Usije ukawafundisha na watoto wako wasiombe wakati wa kulala, kisa wewe ukiomba unakabwa. Kuna shida. Haiwezekani ukaomba maombi yenye nguvu ukakabwa. Hiyo balancing haikai. Ukiomba uko salama. Ukifanya maombi ndio penye ushindi. Maombi ndio uhitaji wa kila mwamini, lazima aombe. Na ukiomba unapata mazuri kutoka kwa Baba. Ukiona umeomba umekabwa, ni tatizo la kibinafsi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anielewa? Nguvu za rohoni. Kati ya kitu ambacho nataka ujipime mizani kila siku ni nguvu ya rohoni. Je, una nguvu kiasi gani? Una nguvu kiasi gani? Haleluya. Muda mwingine wanashangaa sana. Mtu anamwambia natamka baraka kwako, alafu anakaa kimya. Alafu naangalia ile nguvu iliyoachiliwa. Huyu mtu angesema amina, hizo baraka zingetoka hadi Mwanza, Iringa, Musoma, zingekufuata we hapa Dar es Salaam. Lakini umeshindwa kusema amina kwa sababu umezizoea barikiwa nyingi za kila mtaani. Kwa unashindwa kuibalance kwamba hii ni barikiwa ya mwenye nguvu ama hii ni barikiwa ya masomo ya mtu wa kawaida. Sadi wa uzagenge, chukua, asante barikiwa, amina. Sasa zimeshakuwa zimezoeleka. Zimezoeleka. Muuza genge kwambia barikiwa amina, unaipokea hivyo hata kwa mafuta ya Bwana hapo kwambia barikiwa, unasema nini? Amina ya kawaida kama ya muuza genge. Sikiliza nikwambie, yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12 alivyomgusa Yesu ule upinde wake, Yesu aliona nguvu zimefanya nini? Zimemtoka. Kuna nyakati tunawaambia watu barikiwa, unaona kabisa nguvu zinakutoka. Alafu nakuta wengine wamesema amina, kuna mwingine ameshapitwa na baraka, zimeshapaa, amekaa kimya. Zimefanya nini? Zimepaa. Haleluya. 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 Na muda mwingine sio mbaya kujipima. Sasa jipime nguvu. Si unaenda Moshi kwenye nani mwezi wa 12? Fika waambie leteni wagonjwa wote kwa mama nani, nitakuwepo hapo. Wenye mapepo wote leteni hapo. Unajipima. Au unasema wachawi wote nipo hapa leo. Yule anajiona yeye mchawi kuliko awe wa kwanza kuniloga leo. Nipo hapa, waleteni wenye mapepo. Unajipima muda mwingine. Ni vyema muda mwingine ufanye nini? Unajipima uone. Uone. Ukiona umekabwa sana, simu ya mchungaji si unayo? Hakikisha simu ina vocha.
Hakikisha bado umejiunga. Haleluya. Ukiona mambo mengi ambia baba nitakupigia namba saa 7, naomba ujiandae nitakupigia. Kumbe huku umeshatangaza vita. Akikusasa baba baba baba, naomba naomba omba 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 na mimi baba, omba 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 baba omba. Niombe nini? Omba tu, omba tu. Hata kama unaenda na kwa lugha, nena nena nena. Kumbe mambo yamekufikia wapi? Kesho utakuwa shujaa. Jipime, usikae kimya. Jipime. Unayo nguvu? Ipo nguvu? Sikia. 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 Kabla hujatangaza vita, jihakikishie nguvu ipo. Haleluya. Jihakikishie nguvu ipo. Eh? Lazima ujihakikishie kama nguvu ipo. Usitangaze vita hivi hivi. Kuna mama mmoja alikujaga kule kanisani, yuko spidi kwa kila kitu, yuko hivi, yuko hivi. Amekuja amegonga, ameingia ofisini. Mwisho wa ibada anasema, unajua mchungaji, kuna kitu Bwana amenionyesha wakati wa ibada. Nikamwambia haya, sawa, twende nabii wa kweli. Kaongea, nikasema hii spidi wacha tuone. Lakini baadaye nikamwambia ni vyema utulie kwanza, upokee maarifa, ufanye vitu kwa maarifa. Akasema sawa baba, sawa sawa. Nikamwambia tulia, hii leo wewe ni siku ya kwanza umekuja. Wewe si mgeni, siku ya kwanza Siku ya kwanza umefika kanisani na kwanza kuona. Basi tulia kwanza upewe maelekezo. Hapana, nimeonyeshwa, unamwona yule dada yule aliyevaa nywele kama zina manywele zina marangi rangi yule. Yule nimeona kabisa ni pepo kabisa, ile pepo sio ile nini. Ha. Sasa alinipa shida kweli. Sasa unajua sisi watumishi tumetengenezwa kwa ajili ya kila sampuli. Haleluya. Lakini nikamwambia Bwana naomba mtulivu. Akasema sawa sawa. Wiki ijayo tena akaja. Tena akasema unajua baba, naomba waonye sana, waonye sana mabinti hapa. Wamefanya nini? Wewe waonye tu, ipo siku utanielewa. Nikamwambia mimi sio mchungaji wa misisimko. Mimi nataka fact. Leta fact za kiroho. Sawa sawa. Mimi sio yule mchungaji wa misisimko. Wakasema niwaonye, kweli, basi tushikane mikono. Baba wewe sema, mimi nikamwambia mimi sio wa huko. Mimi sio sample hizo. Mimi ni sample za fact kwa fact. Umeona sema na mimi nikione. Sijakiona siombi hata kama nikiona. Ukiona njoo niambie, mimi najua naona. Nitakichungulia, nikikiona nitaomba, nisipokiona sifanye nini? Siombi. Siombi. Nimemuonya zaidi ya mara tatu, Bwana hakikisha hivi vitu naenda naye. Sasa ameenda Bagamoyo kwenye shamba lake. Kufika kule akakuta shamba la jirani kuna mbuyu wamepachika pachika vikamba kamba vishingi vyekundu vyekundu ameweka sijui na nini na nini. Mimi nilimuonya nikamwambia, sikia, usifanye chochote kama huna nguvu za Mungu. Jihakikishie una nguvu. Yeye akaenda na kisu kwenye shamba la jirani. Akaanza, nyinyi kwa jina la Yesu nyinyi ndio wachawi. Akakata zile kamba, akakata shindwa, akakata zote. Ile kukata zote tu hapo hapo akaanza kuona wenge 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 chini. Amenyanyuka, hajielewi elewi, amekuja pale, kaja amebebwa kanisani. Kufika kanisani mapepo anaambia yanaongea. We mchungaji, naomba utuachie. Huyu analijua shamba lake na anajua mipaka yake. Kilichomleta kwenye shamba letu. Kilichomleta kwenye shamba letu ni nini? Sasa akasema tuache, sisi tunataka tumuonyeshe. Tuache. Tuache. Ikabidi nimwekee mikono, ambia kwa jina Yesu, toke. Toka. Mapepo yakafanya nini? Yakatoka. Yametoka kwa ajili ya nguvu iliyoamuru yatoke. Sawa sawa. Ndio maana amefanya nini?
Yametoka. Angekuwa na ile nguvu akaenda kukata vile, yamkini asingemdhuru. Sasa alivyonyanyuka nikamuuliza, we kisa ni nini? Jana ulikuwa wapi? Jana Jumamosi nilikuwa shambani. Wapi? Bagamoyo. Nini kilitokea? Hapana, nilienda kuangalia tu shamba. Nikamwambia baada ya shamba ulifanya nini? Pembeni hakuna shamba. Pembeni kuna shamba. Nikamwambia ulifanya nini kwenye miwa? Nilikatakata, naona kama kuna uchawi. Nikamwambia nilikwambia wiki iliyopita. Hii spidi yako hii na wakati huna nguvu za Mungu itakugharimu. Ona sasa. Anasema, kweli baba. Ni ukweli. Wanamjua hata hapa watu walikuwa, si mnamkumbuka yule wangapi mnamkumbuka eh? Kigamboni. Akasema kweli, kweli. Sikiliza, chochote unachokifanya huo umejihakikishia ipo power. Haleluya. Chochote unachofanya kisha iko nini? Na power ni mtaji. Mwambie jirani yako nguvu ni mtaji. Kwa matumizi ya kila siku na kila wakati. Soma sana neno, tafakari sana neno, omba sana mpaka uone nguvu ndani. Ni mtaji. Mwambie kwa nguvu ni mtaji. Mwambie ukiwa na nguvu za Mungu, chochote unachokiongea na chochote unachokifanya, nguvu inadhihirika. Tuna kaka mmoja tuko naye pale nyumbani, anatusaidia saidia kazi. Sasa yeye ana nguvu sana, anaweza akanyanyua chochote hata kwa mkono mmoja hivi. Ana nguvu kweli kweli. Tuko naye pale Madale. Sasa kipindi nimeenda kufanya operation moja kule Kigamboni, mara ya kwanza nikasema huyu ndo atakayenisaidia kushika mapepo, kwa sababu anafanya nini? Ana nguvu kweli kweli. Kumbe nguvu za rohoni na za mwilini ni vitu vile tofauti. Nikampakia kwenye gari, twende sawa. Akavaa vizuri kwenye gari, chini na yuko anaenda kama mtalii hadi wapi? Mimi nimembeba kama silaha ya kushikilia mapepo. Tumefika pale, namuelekeza, wewe nikiwa namwambia mtu weka nyuma. Sawa sawa. Akasema sawa. Akakaa. He? Nanyosha hivi mkono pa. Jamaa yangu kuchali kule. Kaanguka hivi. Sasa nashindwa nimhudumie nani? Niliyembeba ametalii ndio amekuwa kwanza kuanguka. Aliponyanyuka kwa blaza, mimi sitaki tena kazi. Kwa hata hao wanaofanya kazi ya kushikilia watu wana nguvu za rohoni. Haleluya. Wana nguvu, siwachukulie kawaida. Wana nguvu za rohoni. Haleluya. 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 Amen. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.